Tally is in, as you have seen our breaking news this morning. Otuoma Paul has been edged out. It is going to be Sospeter Ojaamong flying the ODM flag come the general elections in the August 8th, on August the 8th, representing the Orange Democratic Movement. Those party primaries, those results just coming in, being announced there. We saw tempers flaring, we saw confrontation, security agency officers there. Let's listen to Otuoma. I understand he's addressing the media once more, perhaps talking about his cause of action here on out.
Kama wameridhika kwamba hii matokeo ambayo imetangazwa, naweza kusema staffs wao kwamba it makes any sense to any analyst.
Labda mheshimiwa, kutokana na haya matokeo, je, ni hatua ipi sasa ambayo itachukuliwa ama utachukua?
No, mimi bado nina imani kwamba maamuzi ya watu wa Busia itatekelezwa na sina hofu hata ukiniona, kwa sababu mimi najua tumeshinda kura na hiyo imetangazwa, ni kutangaza tu. Mimi natarajia wale wanahusika watachukua jukumu lao la kuangalia sasa hiyo matokeo yenyewe, waseme kwamba hizi kura 44,000 ama 80,000 ama hizi 80,000 zimetoka wapi?
Na je, mheshimiwa, huenda ukahamia kwa chama kingine ama kwa kama independent candidate?
Hapana, hapana. Kwa sababu ya hii upuzi ambayo imetangazwa, wacha ningoje nisikie kwamba ile National Elections Board itafanya nini ndio tuweze kuona vile tutaendelea. Otherwise mwenyewe umeona sasa kama unapiga hata zaidi ya kura ya IEBC, because you know Teso South has got how many? 45,000 registered voters. 45,000. Sasa na huyu amepiga 44, which means kila mtu huko amempigia kura. Sasa hata hii yangu 3,000 sijui imetoka wapi, because sasa ukiongeza hiyo yangu na yake, it's above the registered voters in Teso South.